Asubuhi tumejifunza na naomba niguse kwa sehemu mchana huu tena jinsi ya kuingia patakatifu pa patakatifu. Yesu ametufanyia njia ya kuingia patakatifu. Biblia inasema kwa pazia la mwili wake. Kwa hiyo unapokuwa unaomba, tunazungumza jinsi ya kuingia patakatifu patakatifu katika maombi yako, kwa sababu sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Na kama lilivyokuwa lile hekalu la kwanza, au tuseme hema ile ya kukutania, ndivyo na sisi tulivyo kama hekalu. Tuna mwili ambao ni sawa na ule ua wa nje katika hema ya kukutania. Tuna nafsi ambayo ni sawa na sehemu ile ya kwanza ya hema iliyoitwa patakatifu, na tuna roho zetu ambao ni sawa na kule patakatifu pa patakatifu. Sasa unaweza ukaingia ibadani, kuna watu katika kuomba kwao, katika kuabudu kwao, watafika mpaka patakatifu pa patakatifu, na wengine wataishia ua wa nje. Watabaki tu wamezubazuba tu pale ua wa nje na hawajui kitu gani kiko kinaendelea katika ibada. Lakini kama tutaelewa jinsi ya kushiriki katika ibada, wakati wote tunaposhiriki katika ibada, katika maombi, tutakuwa tunaweza kufika mpaka rohoni. Kuna umuhimu wa kufika rohoni. Kuna umuhimu mkubwa wa kufika kule patakatifu pa patakatifu. Kwa sababu Mungu alimwambia Musa, kule patakatifu pa patakatifu, kwenye kiti cha rehema, juu ya kiti cha rehema ndiko ambako utakuwa unanikuta mimi pale, ambapo nitasema wewe kwa habari ya mambo yote yanayowahusu wana wa Israeli. Kwa ilikuwa ni lengo la Musa kila siku kama ana jambo aweze kufika pale. Lakini unapoingia katika hema ya kukutania, kitu cha kwanza ulikuwa unakutana nacho ni madhabahu ya sadaka za kuteketezwa. Ilikuwa ni madhabahu imetengenezwa kwa mti, lakini imefunikwa kwa shaba. Kwa ilikuwa ni madhabahu ya shaba. Walikuwa wanateketezwa wanyama hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kitu cha pili ambacho ungekutana nacho lilikuwa ni birika la kutawadhia. Birika la kutawadha. Halafu makuhani ambao ndio walikuwa wanahudumu humo ndani, watu wengine wote walikuwa wanaishia huko ua wa nje. Ua wa nje. Kuhani ndio anaenda, anaweza kaingia ndani kule kufanya upatanisho kwa niaba ya watu, au kwenda kufanya ibada zingine kama kufukiza uvumba. Kwa kabla hajaingia alipaswa apite pale kwenye birika ambalo lilikuwa pale la kutawadha, aoshe mikono yake, aoshe na miguu yake. Na Biblia inasema kama asingefanya hivyo angekufa. Sio kwamba angeondoka hapa na kuanza kuwa mgonjwa, angekufa pale pale kama angejaribu kuingia kule ndani bila kutawadha kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kule ndani kwenye hema yenyewe, unapotoka kwenye ua wa nje ukiingia ndani ya hema, kulikuwa kuna patakatifu na patakatifu pa patakatifu. Sasa upande mmoja wa ukuta wa chumba cha kwanza cha patakatifu kulikuwa kuna meza ilikuwa ina mikate 12. Halafu upande mwingine kulikuwa kuna kinara chenye taa 7, kinara cha dhahabu. Halafu kwa mbele kwenye pazia la kutenganisha patakatifu na patakatifu pa patakatifu ndio kuna ile madhabahu ya kufukizia uvumba. Sema amen. Haya mambo yote yalikuwa ni kivuli. Haya mambo yote yalikuwa ni mfano. Mfano wa ibada halisi ambazo zinafanyika wakati huu. Kwa sababu Mungu alimuonyesha Musa, akamwambia akatengeneza mambo yote kwa mfano. Mfano halisi, uhalisia wake uko rohoni. Sema amen. Hallelujah. Sasa katika maombi yako unapofanya hiyo wanaita tabernacle prayer, maombi kwa kufuata mfumo wa hema ya kukutania. Jua unapoanzia maombi yako, mahala pa kwanza Jihesabu uko kwenye madhabahu ya sadaka za kuteketezwa, hapo ambapo kondoo, mbuzi na ng'ombe wa sadaka za dhambi walikuwa wanateketezwa hapo kwa ajili ya dhambi za watu. Nakumbuka kama ungeleta mnyama wako wa sadaka ya dhambi, ulipaswa uweke mkono wako juu ya kichwa cha yule mnyama kama ishara ya kupitisha dhambi zako juu ya yule mnyama. Na yule mnyama anapochukua dhambi zako, mshahara wa dhambi ni mauti, inabidi afe kwa niaba yako, badala yako wewe mwenye dhambi. Haya yote yalikuwa ni mfano wa Yesu Kristo ambaye amekuja na kuzitoa dhambi za ulimwengu. Sema amen. Hallelujah. Hallelujah. Sasa unapofika hapo, kumbuka ya kwamba Yesu alitolewa kama mwanakondoo kwa ajili ya dhambi zako. Wewe ni mtu ambaye umekombolewa kwa damu ya Yesu, kwa dhabihu ya thamani kuliko zote ya maisha ya mwana wa Mungu wa pekee aliyetoa maisha yake kwa ajili yako. Unapoanza maombi, kumbuka hilo. Usimwache pepo yote yule akudanganye. Umekwisha kukombolewa, ulinunuliwa kwa bei ya thamani. Sema amen. Hallelujah. Na Biblia inasema, Waibrania sura ile ya 9, Biblia inasema mstari wa 13, Waibrania sura ya 9 mstari wa 13, kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na mafahali na majivu ya ndama ya ng'ombe walionyunyiziwa wenye uchafu hutakasa hata kuusafisha mwili. Katika Agano la Kale, ikiwa zile sadaka za kuteketezwa ilikuwa inateketezwa pale, halafu inachukuliwa majivu unanyunyiziwa wewe. Biblia inasema ikiwa walikuwa wanatakaswa na kuusafisha mwili. Naangalia Biblia inasema na kusafisha roho, kusafisha mwili. Mstari wa 14, basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo maovu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Sema amen. Hallelujah. Ukiwa hapo unaanza maombi yako, kumbuka Yesu alikufa kwa ajili yako. Mshukuru Mungu kwa Yesu Kristo. Yeye ndiyo njia na kweli na uzima. Ndiye ametufanya tuwepo hapa leo hii na tuweze kumwabudu Bwana. Sema amen. Hallelujah. Ukiwa hapo mwabudu Mungu kwa njia hiyo, lakini nikukumbushe pia, wewe sio tu kwamba ni kuhani. Maana Biblia inasema kwamba ametufanya kuwa makuhani na wafalme kwa Mungu. Na ndivyo tulivyo. Ametufanya kuwa makuhani. Naomba mstari wa kitabu cha Ufunuo sura ile ya 5 na mstari wa 10. Sasa ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Mungu ametufanya kuwa makuhani na wafalme na tunamiliki. Tunamiliki ni kwa njia ya maombi, tunamiliki juu ya nchi. Unapokuwa huombi, unaruhusu vitu vitokee tu. Vitu visivyostahili vinaendelea tu kwa sababu hutaki kuomba. Unatakiwa kumiliki, you are supposed to reign. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nimesema sio tu kama ametufanya kuwa makuhani kwa Mungu na wafalme kwa Mungu, lakini pia Warumi sura ya 12 inasema sisi pia na sisi wenyewe ni dhabihu. Ni dhabihu. Yesu amejitoa kama dhabihu kwa ajili ya maisha yetu ili tuweze kukombolewa. Na sisi lazima tuipeleke miili yetu kama kondoo wa sadaka, kama mbuzi wa sadaka kwake ili tupate kumwabudu. Sema amen. Sema amen. Paulo anasema basi ndugu zangu na wasihi kwa huruma zake Mungu. Mgeuke jirani yako mwambie ninakusihi kwa huruma zake Mungu utiishe huu mwili upate kumwabudu Mungu. Basi ndugu zangu na wasihi kwa huruma zake Mungu Itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu. Ndiyo ibada yenu yenye maana. Kama ulivyofanya asubuhi ya leo, umeung'ang'aniza mwili wako mpaka umekuja hapa. Miili mingine ilianza na mgomo kujifanya asubuhi asubuhi inaumwa kichwa, ili useme tu ninaumwa nibaki nyumbani. Mingine ikajifanya kujianzisha tumbo, hey, tumbo tumbo, ili useme upate kisingizio usije kumwabudu. Lakini ukasema leo mwili ni siku ya kumwabudu Bwana, nitakupeleka, unapenda upendi, tunaenda nyumbani mwa Bwana. Sema amen. Na ukifika hapa, endelea kuutiisha huo mwili. Watasema tusimame tuombe, mwili utataka kugoma, unataka kukaa. Sema hey, come on, let's stand up. Tusimame tumwabudu Mungu. We mwili, wamesema tuinue mikono, tunainua mikono. Wamesema tunaimba. Acha kujifanya fanya, umeshakuja mpaka hapa. Sema amen. Mwili hata sasa unakukumbusha utume message moja kwenye simu yako. Mwili unakukumbusha uchati na mtu mwingine. Waambie shut up. Huu ni wakati wa kumwabudu Bwana. Haleluya. Kumbuka Biblia inasema kwenye Warumi 8 ya kwamba mwili una uadui na Mungu. Haupendi mambo ya Mungu. Mwili haupendi maombi, haupendi kufunga, haupendi chochote kile. Mwili unapenda tu ukufanye uishi maisha ya mwilini. Sema amen. Kwa hiyo ili uweze kubarikiwa, itoeni miili yenu iwe dhabihu takatifu iliyo hai. Biblia inasema ya kumpendeza Mungu. Hiyo ndiyo ibada yako yenye maana. Mungu anapokuona unaulazimisha mwili wako ili uweze kushiriki ibada, anasema hiyo ndio ibada yenye maana. That is your what? Kizungu chake inasema nini? Acceptable or reasonable? That is your reasonable service. Hallelujah. Which is your reasonable. So you are being reasonable to God when you do that. Unafanya mambo yanayoeleweka mbele za Mungu. Kuliko kujifanya mvivu mvivu, kuliko kujipa kazi ya kuhesabu feni na maboksi ya huko juu, kuliko kujipa unapojipa ubize wa vitu ambavyo havina maana, Mungu anakuona hauko reasonable. You are not serious. Sema amen. Hallelujah. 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 Biblia inasema kwamba si zaidi damu yake Yesu Kristo itawasafisha dhamiri zenu mpate kumwabudu Mungu. Mpate kumwabudu Mungu. Kwa hiyo Yesu aliyatoa maisha yake ili wewe upate kumwabudu Mungu. Usisahau alikuokoa umwabudu Mungu. Hallelujah. Na mimi napenda ile neno kumwabudu, maana King James anatumia neno to serve God. Kwa sababu kwa Waebrania kuabudu na kutumikia Mungu ni kitu kimoja. Chagueni hivi leo ni nani mtakayemtumikia. Ni chagueni hivi leo ni nani mtakayemwabudu. Hallelujah. Sema amen. Kwa hilo ni jambo la muhimu sana, kumwabudu Mungu. Kwa Yesu aliyetoa maisha yake, na wewe unachopaswa kufanya ni kutoa mwili wako dhabihu takatifu. Ndio ibada yako yenye maana, ulete mwili wako kumwabudu Mungu. Hapo kwenye madhabahu ya sadaka za kuteketezwa is a place of worship. Ni mahala pa kuabudu. Sema amen. Hallelujah. Sasa hapo hatutoi tena ng'ombe wala kondoo, kwa sababu tayari Yesu ameshayatoa maisha yake. Lakini sisi tunatoa zile zinaitwa dhabihu za roho. Dhabihu za roho. Petro wa kwanza 2 mstari wa 5. Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa muwe nyumba ya roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Dhabihu za roho, spiritual sacrifices. Hallelujah. Zinazokubaliwa na Mungu, sio dhabihu za mwili tena, dhabihu za roho. Na ni zipi hizo? Waibrania 13:15. Basi kwa njia ya Yesu tuzidi kumtolea Mungu dhabihu ya sifa. Geukia jirani yako mwambie kumsifu Mungu ni dhabihu. Ni dhabihu. Kama haelewi Kiswahili vizuri mwambie ni sacrifice. Kwa hiyo kupiga makofi ni sacrifice. Hapa kuna watu waheshimiwa bwana. Wao wenyewe wanapigwa makofi huko wanakotoka. Lakini kufika hapo unampigia makofi mfalme wa wafalme, Yesu Kristo. Sema amen. Ni sacrifice. Worship is sacrifice. Na inampendeza Mungu. Hallelujah. Nirudishie huo mstari. Oh, glory to God. Basi kwa njia yake yeye na tumpe Mungu dhabihu ya sifa, yaani tunda la midomo iliungamayo jina lake. Tumpe dhabihu ya, kila mara unapomuungama Yesu Kristo, wewe ni Bwana wa mabwana, wewe ni mfalme wa wafalme. Yesu, asante kwa sababu ulikufa kwa ajili yangu, asante. Inaitwa dhabihu. The fruit of the lips that confess the name of Jesus. Tunda la midomo inayoliungama jina la Yesu ni dhabihu. Ndio maana wanasema tumsifu Mungu, wanapata tabu watu kusimama. Yaani kufanya tu mikono kuja hapa, yani utadhani huu mkono sijui una kilo 200 na huu 200, yani haikutani. It's a sacrifice, brother. Hallelujah. Anasema kwa njia yake, kwa njia ya Yesu tuzidi kumtolea Mungu dhabihu za sifa. Kwa njia ya Father, in the name of Jesus I worship you. Ni kwa njia ya Yesu Kristo tunamwabudu kwa njia ya, yani kwa msingi wa dhabihu ya maisha yake aliyoyatoa kwa ajili yetu pale kwenye madhabahu ya sadaka za kuteketezwa pale Golgotha. Sema amen. Sema tena amen. Hallelujah. Kwa hiyo hapo ni mahala pa kuabudu. Unapoingia kanisani wakati wa sifa, shiriki kumsifu Mungu vizuri. Wakisema tucheze, cheza mbele za Bwana. Hallelujah. Hiyo ni sacrifice. Ukipeleka miguu namna hii, hiyo ni sacrifice. Sema amen. Hallelujah. Ukipeleka namna hii, hiyo ni sacrifice. Hallelujah. Sema amen. Hallelujah. Maana hayo mamikono yalikuwa yanafanyaga mambo mengine ya ajabu ajabu huko. Sasa unayaleta mbele za Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Hallelujah. You are presenting your body a living sacrifice. Unaitoa mikono yako, miguu yako, mwili wako. Daudi akasema kila chenye pumzi na kimsifu Bwana. Akasema na vyote vilivyo ndani yangu, nyie mapafu na maini, nyie wote utumbo, rukeni huko ndani, tunamsifu Bwana aliyewafanya. Sema amen. Hallelujah. Living sacrifice. Unajitoa kama dhabihu iliyo hai. Kwa hiyo kama ukiingia ibadani ukawa unashangaa, utaishia ua wa nje. Unapoanza pale lazima uanze na kujitoa mwenyewe. Anza kushiriki. Wakisema haleluya haleluya, na unaitikia amen. Na wewe umo, si ndio? Wakisema sema amen, na unasema amen. Wakisema sema haleluya, sema haleluya. Wakisema mwambie jirani yako, na mwambie jirani, oh haleluya. Na wewe unashiriki, lazimisha huo mwili, hiyo midomo na yenyewe ishiriki ibada. Sema amen. Biblia inasema hiyo ni reasonable service, ndiyo ibada yenye maana. Hilo ndilo jambo la maana. Sema amen. Hallelujah. Kwa hiyo kwa kuwa ni ibada, ustadi sio muhimu sana kwa sisi. Kwa watu walioko hapa mbele ni sawa, ila sisi miguu kama inaenda hivi badala ya hivi ni sawa tu. Oh, ni dhabihu. Hallelujah. Hatujui kucheza, tunacheza hivyo hivyo. Kwa nini tunajitoa kama dhabihu? Hatuogopi kuchekwa. Kwa nini tunajitoa kama dhabihu? Sema amen. Hivyo unadhani kuimba na hujui kuimba ni kazi ndogo? Ni sacrifice. Yaani unaimba hata jirani yako anasema mama yangu we. Lakini unamwambia jirani.